Nataka tuzungumze kuhusiana na taarifa iliyokuwa kubwa. Tumeona taarifa wakati nakuja hapa inazungumza kwamba shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeiadhibu klabu ya Simba nyumbani kabisa. Wana adhabu ambayo hatujazizoea, maana mimi niseme sijazizoea. Na sisi tunakutwa na rungu la kuingia mashabiki kwenye mchezo muhimu dhidi ya Constantine wa Algeria wengine hawa. Kosa Simba walifanya fujo dhidi ya Watunisia na wakashiriki kuvunja viti na mambo mengineyo. Lakini pia Simba akapewa faini ya fedha dolari ambazo zinakadiriwa kufika milioni 100 ya pesa ya Tanzania kama sio 96.
Dola 40,000.
Karibu milioni 100, Si ndio?
Kupitia kwa rate ya sasa hivi ya
Mdukua calculator zinaendelea, tukiwaki zinaendelea.
dola 40 hapa kisha mara 2435 ni kama milioni 97, milioni 100, milioni 97, mia kasoro milioni mbili tatu.
Milioni 100 ina
Kwa rate inapanda na kushuka.
unaona kitu kama hicho. Kwenye mpira wetu wa nchi hiyo sio adhabu ya pesa ndogo, ni pesa mingi sana na
Yeah. Na hizo ndio adhabu za CAF.
mtihani mzito. Lakini hapo Simba pia tayari wana rungu ama wana agizo lilitolewa na waziri husika kwamba inabidi vile viti vilivyong'oka pale wao watu wawe sehemu ya kuvirejesha, kwa maana kufanya marekebisho yale, kwa sababu serikali inatumia pesa nyingi pale. Hii adhabu kwenye mpira wetu, hii adhabu inaathiri nini? Hii adhabu inatoa ujumbe gani kwa vilabu vyetu vya Tanzania hususan Simba na wakubwa wenzie?
Nafikiri sio kitu kizuri, sio good image, akiportray mwonekano mzuri wa klabu wenyewe husika, lakini pia ni aibu pia hata kwa sisi kama Watanzania, kwa sababu ni vitu ambavyo sisi kwetu hatujawahi, kama ulivyozungumza, yani hatujawahi kuvisikia, yani tunasikiaga tu wamefungiwa timu kadhaa huko, wajengeze mashabiki, tunasikia mara kwa mara vikizungumzika huko. Kwetu sisi imekuwa ni kitu cha mshangao na sio jambo la kulichekelea, kwa sababu inapofikia hatua mnaanza kupata adhabu kama hizi, hata kuna baadhi ya privilege mnaweza kuzikosa katika michezo. Hata kuna baadhi ya mechi, unajua uzuri tuna uwanja mzuri mkubwa ambao una sifa nyingi na watu wamekuwa wakiutumia mataifa mbalimbali kuja kucheza mechi zao. Sasa zikianza hizi habari, maana yake watu wanawafanya wafikirie mara mbili mbili kwamba kuna hali gani. Inaweza kufika hatua hata inatokea finali mkaambiwa msichezee kwenu, muende neutral ground au msingize mashabiki. Na moja ya fahari ya mpira wa miguu ni kutumia mashabiki. Kwa hiyo nafikiri si kitu kizuri ambacho mtu yoyote mwenye akili timamu anaweza kukifurahia. Zaidi ni swala la kulikemea, lakini pia kwa wale wote ambao walifanya hii tukio waweze kuona madhara ambayo wanakwenda kuyasababisha kwa vitu ambavyo vilikuwa vina msingi wote. Sisi tunafahamika ni watu wakarimu, ni watu ambao tuna subira, uvumilivu, lakini tumekuwa mstari wa mbele kuzungumzia amani. Hasa inapoanza kutokea mazingira kama haya, tena timu inapata matokeo ya ushindi. Maana kuna wakati tunasema timu imefungwa, basi pengine watu hasira zao zikawapelekea kwenye hiyo. Mnapata goli katika dakika za mwisho, goli muhimu la katika michuano ambayo mnashiriki. Alafu still mnafanya vitu kama vile. Of course mimi binafsi kwa nilishangaa. Sikufika, yani si mpaka leo sijajua kwamba kwa nini, yani sijui ni nini ambacho kimetokea, lakini nafikiri ni ujumbe tayari, na CAF wakishatoa adhabu kama hizi, maana yake wanaongeza ukaribu wa kufuatilia vitu vingi. Yani hawachitu kutoa adhabu, wanatoa adhabu lakini pia wanakuwa wana uangalizi wa karibu kwenye kila mnachokifanya sasa katika klabu yenu, kitu ambacho wakati mwingine sio kitu kizuri. Kwa binafsi niseme ni jambo la kusikitisha, ni jambo la fedhea ambayo inatakiwa kama wana michezo tulikemee, lakini pia liwe ndio kama fundisho ya mwisho, ili baadaye tusikutane na matukio kama haya ambayo kimsingi haya portray image yetu vizuri kama taifa.
Inaweza ikawa ni dosari kidogo kuelekea kwenye mchezo siku ya Jumapili dhidi ya Constantine kwa klabu ya Simba, maana walishaanza kuuza tiketi, walishatangaza vituo vya kuuzia tiketi. Sasa hafla bin vup inatoka hili karipio, inaweza ikaathiri kidogo kwenye upande wa management na kwenda kwenye timu, au unaona ni tukio ambalo haliwezi likaathiri uwanjani chochote?
Nafikiri wamezungumza, there is no way wamezungumza. Nimeona barua yao kama ni kweli ni official, maana siku hizi watu wana mambo mengi. Nimeona nasema kwamba hata wale ambao walikuwa wameshaanza kukata tiketi, maana yake hizo tiketi watazitumia katika mchezo unaofuata nafikiri. Na uzuri wao walishafuzu katika hatua hii. Kwa hiyo kwa maana ya effect itakuwa pengine tu ni kwenye mapato ambayo wangeweza kuyatengeneza, lakini kwa maana ya mchezo wenyewe wao tayari walikuwa wameshafuzu, lakini tu ingekuwa ni sehemu nzuri, sababu pamoja na kufuzu ni vyema kama ukimaliza katika nafasi ya kwanza, kwa sababu unakutana na mtu wa pili. Lakini ukimaliza nafasi ya pili, maana yake una possibility ya kukutana na Zamalek, USM Alger pamoja na Berkane ambao wote ni mabingwa mtawalio wamepita.
Na unaanzia kwako.
Yaani alianza USM Alger, sawa, akachukua Berkane, Amechukua Zamalek. Kwa hiyo hao wote wameongoza makundi yao. Kwa hiyo maana yake atakutana na kama akiwa nafasi ya pili, kitu ambacho na lakini hasara nyingine ukiwa nafasi ya pili maana yake unaanzia kwako. Alafu malizia away. Lakini kama angekuwa amemaliza nafasi ya kwanza, maana yake ataanzia ugenini, amezie nyumbani. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao unaweza kukufanya Waarabu waweze kuwa confident, yani waweze kuwa na utulivu, waweze kurelax, lakini pia uangalizi utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo wanaweza kujikuta kwamba wanaikosa nafasi ya kwanza ambayo kama wangekuwa na full house na nini wangeweza kupigana kuweza kupata. Kwa hiyo nafikiri, lakini pia upande wa mapato unapoteza pesa mechi kama hizo kwa timu kama zetu ambazo bado hazijakuwa na nguvu kubwa kiuchumi, tunategemea hao wawekezaji ambao bado wako 50 kwa 50. Maana yake mechi kama hiyo, klabu kama ya Simba na Yanga ukiitangaza vizuri ukosi hela ya kutosha ambayo inaweza kukusaidia kwenye baadhi ya mambo, lakini mechi yote inakwenda inakosekana. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vinakwenda kuharibika ambavyo havikuwa na ulazima. Yaani hapakuwa na sababu hiyo ya haya yote, lakini tu kwa watu kwa kukosa tu yani umakini wao na kukosa utulivu wao wanakwenda kuingiza nchi katika mazingira ambayo hayakuwa mazuri.
Hii ni aibu kwa mpira wetu wa nchi, lakini ni fundisho pia. Mimi kuna vitu nimefanya kuvirejelea. Niliona press moja hapo katikati wazee wa Simba walizungumza kwamba tutang'oa viti azifu utani tu. Lakini kisha tukio la moja la Simba, nakumbuka Simba na Yanga Mistambo kama sikosei. Simba waling'oa viti kwenye matukio kama sasa nikajiuliza, au inakuwa ni kama kitu kinatembea kwenye kichwa, ingawa unaweza kusikia ni kikubwa wake, sababu urahisi wa kung'oa vitu unautoa wapi? Na wewe umezungumza umeshinda mchezo huu. Mimi binafsi sikupendezwa na hiyo kitu, na naamini Simba nani watakuwa wanaizungumza. Niliona mechi na Simba dhidi ya Watunisi pale. Mechi ilikuwa uwanja mtupu. Yaani akitoka Pome na Wasalama Tolo unasikia kwenye TV. Lakini kwa taarifa ambazo sikuwa na uhakika nazo 100% by the way zinazotembea kwenye mitandao kwamba mashabiki wale Waarabu walinunua tiketi vile vile kuisupport kiuchumi klabu yao, kwa sababu walihisi wao ni sehemu ya tatizo. Wakaona hapana, sisi tutanunua tiketi japokuwa twende uwanjani ili wachezaji waone kwenye uwanja ni kama tupo. Unaweza kuiona hiyo kama ni njia mojawapo ya mashabiki wa Simba kuonesha kwamba wametii amri bila shuruti, kuna wao kununua tiketi.
Hatuna mashabiki kwa hivyo. Sisi hatuna mashabiki hao. Sisi mashabiki hao hatuna, hakuna kitu kama hicho. Sisi ndio hivyo kama haya mavurugu tu, haya mambo yani yakamkumbe fatafata upepo ni hivyo, lakini mambo ya msingi kama hayo waga wanayakataa. Yaani vitu vile vya ajabu ajabu watu wanakuwa wanavipenda, lakini mambo ambayo kwanza yaka constructive yani nini watu hawana nini. Kwa nafikiri kitu kubwa ni kwamba tupunguze ule ushabiki wa oya. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nakataa sana hivyo vitu. Yaani unaweza kuongea kwa sababu tu kuna ulo kuongea, basi unaweza kuongea lolote ukasema tu. Wakati mwingine let's be realistic. Yaani lazima ukiwa mshindani ukubali kushindwa. Ukiwa una mapungufu ya kubali kuyafanyia kazi. Sawa, sio lazima. Yaani sio lazima. Sasa ukiniambia kwamba lazima nichukue ubingwa kwa mfano. Sasa neno lazima linatokana nini? Lazima uchukue ubingwa kwa mfano. Wekeza kwenye wachezaji, wekeza kwenye timu. Yaani ukiwa una kikosi kimara, wachezaji bora, una kila kitu, ukisema nachukua ubingwa, ionekane unachukua. Sasa unakuta una kocha cha kawaida, lakini tu kwa sababu kuna haya mazoea yapo na ndio yanapelekea vitu vingi kuweza kuharibika kutokana na mambo kama haya, watu kuwa na mitazamo tu. Yaani wewe sio mwanachama wa klabu, sawa? Ulipii ada klabu, ununui jezi ya klabu, ukiangalia jezi aliyovaa labda hata miaka nyuma mingapi iliyopita, afu unang'oa kiti.
Umeng'oa viti, unaipa hasara klabu, unaichafua nchi, unaichafua shirikisho,
Klabu, afu uwanja sio wa klabu, basi maana bora ungekuwa ni uwanja wenu, ungesema tunang'oa uwanja wa kwetu, uwanja wa Jamhuri ya Muungano.
kodi za watu.
Kodi za wananchi ambazo wote zinatuhusu, sawa? Na ni kiwanja kipo katika matengenezo. Yaani hata hiki ambacho kinafanyika sasa hizi ni hisani tu, kwa sababu there is no any other place ambako tukaenda watu wakacheza. Ule uwanja upo kwenye matengenezo makubwa kwa ajili ya kwenda kuhost michuano mikubwa. Kwa hiyo unafunguliwa kwa sababu maalum. Bado kuna pale zimeingia hela nyingi za marekebisho. Bado tena unakwenda kuongeza, sawa, gharama nyingine ambazo ni unnecessary. Kitu ambacho kimsingi nafikiri isingeishia tu kwenye kunani na pepa na kamera, wale wangetafutwa na kuweza kuadhibiwa ili pengine iweze kuwa fundisho. Maana unajua mtu ukiwa unafanya kitu alafu anajibika mwingine, leo hii hiyo gharama ya dola 40,000 anakwenda kulipa nani?
Wanaumia watu wengine waliong'oa viti, masela waliong'oa viti.
Wanaumia watu wengine, wanaumia viongozi, wanaumia watu. Amekaa tu zake huko, si wapi, amekaa ametulia huko, anafanya mambo yake ambayo kimsingi yote kwenye klabu. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kupeana uelewa, lakini pia na hata hawa viongozi wetu, kwa maana hawa watu ambao wanahusika na hizi idara za wanachama na habari, wasishie tu kutoa tambo. Wakati mwingine watumie hizi fursa kwenye matawi yao na nini, kuwaelewesha watu, kuwajengea uwezo.
Yaani mtu ajifilie ni part and parcel ya Simba na Yanga, ya Mtibwa, ya Azam, afeel kwamba mimi ni part ya klabu, ninawajibika kuisaidia yani klabu. Wewe kazi yako ni kushangilia. Mpira wenyewe kwanza washangilii. Yaani mpaka lifungwe goli ndio unaona mtu anainuka. Unaona? Yaani mpaka goli. Bao tena mpaka tena biti, bora hata unazungumzia Waarabu hao ukishafika kiwanjani, mimi nimeenda sana huko unaona? Unakuta ukifika kiwanjani yeye mpira unaanza anashangilia tu. Timu imefungwa anashangilia. Bora hata yule sababu pengine anamzuka. Huku mtu amekaa tu, goli kifungwa ndio unamuona anasimama, anaongea. Sawa? Na timu ndio ikifungwa ndio kabisa usikii kitu. Bao tena kwenda kutia hasara. Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi imenisikitisha sana. Na nafikiri fika hatua tuheshimu mpira, tuheshimu mpira, tuheshimu kanuni za mpira ambazo zimewekwa, lakini pia tuheshimu mamlaka na tuheshimu juhudi za maendeleo ambazo serikali inafanya, kwa sababu kufanya vile moja kwa moja ni kukwamisha juhudi za serikali za maendeleo. Unakwamisha juhudi tu, watu wanatumia gharama. Unaona, watu wanatumia gharama katika kutengeneza hivi vitu. Leo tunapewa nafasi ya kwenda kuandaa michuano kama hiyo ya CHAN na baadaye ya AFCON. Vimeangalia vitu vingi, sio wanatoa tu kwenye kila nchi. Wanaangalia vitu vingi, mambo ya kidiplomasia, utulivu wa nchi na vitu vingine vingi. Sasa hizi zinaanza kuja fursa tena, kuna watu wanataka tushike shati nyuma. Hapana.
Bwana Dominic Salamba amefunga mazungumzo yangu ya siku kwa kutoa nasaha na rai, kwa kuwataka viongozi wa hivi vilabu vyetu, idara za habari na mawasiliano ya hivi vilabu vyetu vikubwa na vilabu vingine vyote wasiishie kutoa tambo, wafike sehemu sasa na wao wawe sehemu ya kusaidia kutoa elimu kwenye matawi, kutoa elimu kwenye matamasha ya hamasa na kwingineko, ili kuepuka tabia hizi ambazo hazina picha nzuri kwa mustakabali chanya wa mpira wa nchi yetu.